And in the entire Kiharu tumefanya 65 projects kama hizo. Katika maneno ya masomo bora, all our day scholars in all our day schools tumefupisha ama tumepeleka school fees chini kupitia CDF ya Kiharu, na school fees ni shilingi 500 peke yake, na wanafunzi wanakula shule from Monday to Saturday, na last Friday of the month wanakula chapati. Na mimi nauliza kwa heshima, we Richard, hebu kuja hapa. Kuna mambo hatuwezi postpone sana. Tutaanza hivi kwa sababu mko wengi pia. Na juu nilisomea hapa, tutaanza na once a term mnakula chapati, na tutaanza na hii term. Once per term, sawa sawa. Kwa hiyo msianze kuitisha mingi. Unajua saa ingine tulikuwa na fujo, mzee ati wakati kwira mwalimu, tuigure mheshimiwa tauga muthenya aca. Leo ni siku gani? Wednesday. Juu inakuaga na matayarisho kidogo. Turuke hii. Na juu hii tamu ni kidogo sana, the other Friday tunyorokie na chapati hapa St. Paul's. Ama mnataka hii Friday? Hii Friday itachanganya mwalimu. Inakuaga na a lot of logistics. So, na every term mtachagua ni Friday gani? Kwa sababu shule yangu siwezi sahau. Sawa sawa? Kaa chini. So, Kiharu masomo bora ndio nilikuwa nasema nikileta maneno ya chapati. Is to make sure wale watoto wako kama sisi when mlikuwa mnatulea kama wazazi wetu. Na kwa sababu Mungu ametupea nafasi ya kuwa kwenye tuko sasa, tufanye juhudi. Yule mwanafunzi yeyote yako kama mimi alikuwa anaweka duka ndio apate nafuu, tujaribu apate nafasi ya kwenda shule. And that is why tumepeleka school fees chini. Na nauliza wazazi vile Mheshimiwa Gathewa Njeri amesema, tafadhali mwana ũcio niwe within a very short time nĩguo ũtonga ũrĩa Ngai akũhete ũngĩcenjia maũndũ maku mothe, nginya taitũ, nginya andũ marakũĩ nyina wa Njeri makonanagĩrie nyina wa Njeri ũrĩa ndagĩtarĩ, marakũĩ nyina wa Kamau maugage nyina wa Kamau ũrĩa ũkaga na helicopter. Na tondũ Ngai nĩ akũhete ũtonga ũcio, aciari tafadhali harĩa tũkinyĩtie na inyuĩ muoerere kũ make sure ciana icio nĩ irathoma na kĩo na nĩ mũramatara ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo magatuĩka kĩguni kĩnene kũrĩ mĩciĩ na society in the next few years. The other thing I want to address nationally and especially given mambo ya technical vocational colleges. Mimi nataka niulize serikali. Leo tumekuja hapa to launch, officially launch the Kiharu Technical and Vocational College. We have been postponing this launch so that kwanza wanafunzi washike laini na wakuwe wengi na kwanza ijulikane. Na tukaona sasa imeenda na Wakenya sasa wanajua Kiharu Technical. Na tumeilaunch siku ya leo officially. But on the same length, we have also launched a tuition block ambayo tumeipea jina ya Mwai Kibaki Tuition Block katika Kiharu Technical and Vocational College. Na mkiangalia hiyo ujenzi tumefanya hapo ya Kiharu ya Mwai Kibaki, I can dare say there is no other TVC in the entire Kenya ambayo iko na block kama hiyo. Hakuna. Na tumefanya hizi kama we have done this kwa sababu tunataka wale watu wanatoka katika secondary schools wanapata, sio wale hawa transition kwenda universities, wanapata nafasi ya kupata course ya kujisaidia kimaisha or a skill. Na nataka niulize serikali, tukiwa hapa tunakumbuka Mwai Kibaki through the launch of Mwai Kibaki Tuition Block. It is important that we look backwards as leaders to learn lessons from how Kenya has been led in the past. Mwai Kibaki alianzisha mfumo ya sisi kusoma bila malipo. Na sasa tukiongea hivi sasa, primary schools katika nchi ya Kenya, school fees ya primary school iko juu kuliko day school ya secondary ya hapa Kiharu.
Serikali kule Nairobi wanasema kuna masomo bila malipo, lakini it's not true. Even primary schools, there are school fees currently. Na nawauliza, it is time now tujue ya kwamba for Kenya to progress, lazima tuweke future ya hawa watu wote who are school going, tuiweke katika mienendo ya progress, na ni katika elimu, katika masomo. And that is why I want to request. Tunaona serikali wanarushiana mambo maneno, mara wanasema school fees ya TVCs ati itakuwa over 100,000, mara wanasema ni 67,000. Mimi nimeongea na principals katika TVCs katika nchi ya Kenya. Unfortunately, as Kenyans are katika nchi ya Kenya, serikali ikisema kitu, there is very low level of trust. Kwa sababu hata capitation ya last year katika TVCs zetu serikali hawakutuma. Jana tumeona wakipiga kifua wanasema wamelower school fees ya TVCs to 67,000. I want to tell those who are in government, school fees and capitation is not dispersed through the word of mouth. It is dispersed through sending money to our learning institutions. Na Wizara ya Elimu tunataka kuwaeleza hivi. Wazazi wa Kenya hatutakaa wanafinyiliwa ati wanalipa katika TVET zetu out of the pocket, ati wanalipa over 35,000 shillings. That will not continue in the Republic of Kenya. Na capitation munasema munatuma around 44 or there about 1,000 shillings. Ni sawa. Hata principals wanasema it is okay. Lakini isikue hii mambo ya kuongea peke yake, mkiongea mumevaa masuti katika mikutano kule Nairobi, mnasema tumepeleka school fees chini. School fees, schools are not run through words of mouth. Schools are run through money. Na nyinyi Wizara ya Elimu mtume pesa ama ni sisi tutakuja kusomea katika hizi TVETs. We are not going to sit. Hatutaendelea kukaa chini tunabembeleza watu. Wanapora mali ya umma na hawana pesa ya kutuma katika universities na colleges katika Kenya. Na kwa sababu sio sisi tumewaambia jana museme 67,000, we want to tell you, we are waiting to see the next 2 weeks. You must send that money to our technical vocational colleges. Na mnaona naongea hivi kwa hasira kwa sababu me I converse, I talked a lot to our learning institutions. Naongea na headmasters, naongea na principals, naongea na principals wa technical colleges katika Kenya. They cannot talk vile mimi naongea. Na hata nikipea our principal nimuulize pesa ilitumwa, hata sema yes or no, kwa sababu pia anatetea kazi yake na ni haki yake. But we have been elected to talk on their behalf. Pesa imekuwa appropriated bunge, Wizara ya Elimu, hata kama hiyo pesa haitoshi, mtumie article 223, muweke pesa katika TVCs katika Kenya, na hiyo pesa 2 weeks ikuwe imefika katika mashule. The other thing nataka niseme, ndio nirudi sasa ya mwisho. Hapa hii barabara ilikuwa baya, tumetengeneza sasa iko sawa. Tunatengeneza pale Gaitheri Thuita, iko rami hapo. Tumeanza rami ingine pale Kaweru, irathie kilomita 2, hari mundu urathi wake kilomita ingĩ 2, na bara ĩyo nĩ njũĩ no ĩriumĩrana nginya harĩa mũgumo-inĩ Gakurwe. I know about that. Tutaendelea na jukumu hiyo. Hata huko chini tumejenga barabara kutoka Kafuta kwenda Mitundu kwenda Kigetoini. Na tunaendelea na hizo kazi ambazo mbunge anachaguliwa afanye. Stima bado tunaendelea. Na maji ikipatikana pipes rimwe mheshimiwa Gathe wa Njeri agoka na rĩrĩa rĩngĩ tukanyitanĩra. So all those natajataja tu kwa ufupi kwa sababu leo ilikuwa siku ya elimu sana sana. And we will continue to do that kwa sababu tunataka pia our villages ziende mbele. Na pia nafurahi sana kwa sababu hii TVET imefanya hii Gaturi ikuwe kama city. Watu wanalala hata Gakurwe wanakuja hapa.
Ati ndivyo mnasema nini? So mimi nafurahi sana kwa sababu nyinyi mumenilea, nyinyi ni wazazi wetu, my brothers and sisters. Mkifanikiwa kwa sababu ya kitu kama hii, that is my reward. And we'll continue to support. Lakini nataka nimalizie na mambo sana sana ya nchi. Because whatever we do here in Kiharu, hata tufanye mambo, tuweke shule zetu zote tiles, na hata tulipishe 500, kama Kenya haiendi sambamba, wanafunzi wote wa Kenya hawezi toshea Kiharu, na ni ukweli. So tunahitaji pia Kenya iprogress. Jana nimepata wakati nikasikiza viongozi wa nchi jana wakiwa pale KICC. Wanasema iko kitu wamezindua juzi inaitwa National Illegal Borrowing Fund. Na hiyo kitu, the only thing they want to do with it is to borrow more money. Unfortunately for them, I want to tell them, muongee kizungu yote, lakini Kenya sasa hakuna mtu wa kudanganya tena. Jana mlikuja mkasema ati oh, we are signing this National Illegal Borrowing Fund. Wanaita National Sijui Infrastructure Fund. Wanasema tumeisign kwa sababu tunataka Kenya iache kukopa. Na nikasikia kiongozi kwa mdomo yake anasema ati this is the end of borrowing. Yet we have currently in parliament a budget policy statement ambayo imepitishwa ya serikali yenyewe, ambayo wameweka pesa watakopa this financial year ikianza ni 1.2 trillion shillings. Na ni mwaka ikianza, ikiisha they'll have borrowed more than 1.5 trillion Kenya shillings. I want to ask you guys, you are here pronouncing the microphones in Nairobi. Oh, tumeleta hii National Illegal Borrowing Fund kwa sababu hatutaki kukopa. In your own budget this financial year, you have 1.2 trillion. How do you want Kenyans to believe you if even what you are saying unasoma hapo ni uongo imeandikwa? That currently Kenya is borrowing. Na munisikiza vizuri. Kenya saa hii inakopa 1.25 trillion Kenya shillings every year. In the entire time of President Mwai Kibaki, the entire 10 years, he borrowed only 1.2 trillion in 10 years. Akajenga hizi mambo yote tunaona hapa Kenya. So we are borrowing in every single day 4 billion Kenya shillings Kenya. Na hiyo sijahesabu ile tumekopa kulipa deni. Munisikize vizuri. Hiyo nasema 4 billion per day ni net debt. Sijahesabu ile pesa unakopa Equity kwanza kulipa Shylock. Hiyo sijahesabu. Na hesabu after hiyo ile umekopa ya juu. 4 billion every day. Now you want to start another fund. Na hiyo fund wanasema for every 1 shilling they want to borrow another 12. Na wanatupea kizungumiki ya kitu inaitwa PPP, ambayo National Treasury wanapeana barua inaitwa letter of comfort. Meaning kama hiyo project haitafanya kazi, hiyo inakuwa deni ya nchi. So we want to continue borrowing 4 billion per day as we are doing, and over 1.5 trillion every year. Na hiyo hatufungi hiyo kitabu ya kukopa, inaendelea. Sasa tunafungua ingine hapa kando. Sasa kukopa trilioni ingine 5 kwa kando. Mimi najiuliza kwa viongozi wetu, nani amewaambia Kenya inaenda pahali? Ya kwamba unabebesha Kenya mzigo, mzigo ambayo it is breaking the back of our republic. Naona viongozi wanajipiga kifua tena jana Nairobi. Ati oh, sports fund imekuwa hii Kenya for I don't know 20 years. It is also a lie. The current law of sports fund ni ya 2018 na the initial one ni ya 2013. Ya 2013 wenye wako serikalini pia wao walikuwa serikalini. Na wanakuja kutuambia ati hawajui pesa ya sports fund ilienda wapi. It is Kenya who should be asking you, nyinyi ambao mko serikalini, mlipeleka pesa ya sports fund wapi? Sasa wanakopa pesa. Hebu sikizeni hapa. Hii Kenya iko na maajabu. Ati tunajenga stadium. Sasa tunajenga stadium na huyu ni kiongozi anashika microphone anaambia raia ati wanakopa 44.5 billion Kenya shillings. Ilikopwa last year ati ni ya kujenga stadiums.
Wakapeleka bank kama collateral pesa ya sports fund, waka raise board ati mkopo ya 44.5 billion Kenya shillings in 15 years Kenya will pay interest rate alone of 100 billion shillings. Na mtu anakuja anaongea ati apigiwe makofi na Wakenya. Kenya cannot continue to be mismanaged in this manner. Kama tumekaa tunaweka the future generations of Kenya katika hatari. Ya mwisho, serikali imepeleka hisa inaitwa Kenya Pipeline pale katika soko la hisa. Na mimi nilianza kuuza hisa nikiwa first year in campus kwa kampuni ya Ngenye Kariuki, yule ni nimba wetu pale Geitwa. Kampuni ya Ngenye nilianza kufanya kazi hapo kama stock broking when I was first year. So when I talk about hii mambo ya shares, si mambo nimesoma kwa kitabu. Ni mambo nimefanya since I was a first year in campus. It is the first time in the republic we have seen an IPO inauzwa hisa shilingi 9 ambayo by jana ilikuwa ianguke, ati the government itself is supporting the share price through creating an artificial demand. It is the first time you have seen that. Ya kwamba serikali yenyewe ina force NSSF wawekeze pesa ya wafanyikazi kwa hisa, wakanunua shilingi 9 ambayo shilingi 9 inaanguka chini ya shilingi hiyo 9. Wewe uko serikali hukununua hiyo hisa, una force pesa ya wafanyikazi inunue hiyo hisa. Sasa wako katika taratibu ya kupoteza pesa ya wafanyikazi. What are you going to tell the Kenyan people? And then I see the chairman wa, naona chairman wa Nairobi Securities Exchange jana anasema, "Oh, don't politicize the NSE." Hii soko letu la hisa. Walikuwa Nairobi wamevaa masuti kweli kweli. Hata leo mimi nikaona nivae suti hata mimi sasa. Hata nikitoka hapa nakimbia mbunge kuongea mambo ya Safaricom, pia hiyo ni mambo ingine. Naona huyo chairman anasema ati, "Oh, let us not politicize the NSE." I want to tell the chairman of the NSE, my brother, nilikusikiza na nikaona you are a civil person, you are a respectful person, but I want to save you next time. Don't hold the mic and tell Kenyans about politicizing NSE. The people who are politicizing NSE were right there in that hall and you are seated close to them. Go and whisper to them. Tell them, hata kama tunaleta ukora katika Kenya, tuachane na soko la hisa. Wewe chairman wa NSE, ukiwa chairman, it is the first time in Kenya we have seen an individual camouflaging as a Tanzanian, a Kenyan, and buying cement companies. Ati ya kwamba sasa simiti ya Kenya ile mlikuwa mnajua yote, majina yake yote, hizo kampuni imenunuliwa na mtu anajifanya ati ni wa regional investor, lakini huyo ni Mkenya mnaonaga kila siku. That is what politicizing the NSE is. Politicizing NSE ni kununua hizo kampuni za simiti, you politicize them, you come and lie to Kenyans, it's a Tanzanian and it is you. The next thing of politicizing the NSE ni mtu anakuja anasema ananunua media house katika hapa Kenya. Ati anasema a regional investor is buying a media house in Kenya. It's not a regional investor. That company is listed in the NSE. And the person buying the company is not a Tanzanian. It is a Kenyan. And we know you. Na sasa mnataka kuhadaa Wakenya, and I am setting this final warning to them, ya kwamba sasa mumenyakua kila kitu, mambo ya mafuta kutoka downstream to upstream, sio wanabiashara tena, ni wanasiasa. Na mnajipanga EPRA ati mtaongezea Wakenya bei ya mafuta kesho ama kesho kutwa. Mtajua hamjui. Ati mnajifanya mnaongeza bei ya mafuta, mnasema Iran. Before you tell us about Iran, you'll have to tell us who are the owners of the G2G companies who are fleecing Kenyans of their money. Before you tell us about Iran, tell us about the fuel levy of 7 shillings that you added in 2024.
Before you tell us about Iran, muondoe hiyo fuel levy. Before you tell us about Iran, mkuje muondoe VAT ambayo mliongeza ya 8%. From there we can start listening to those Iran stories. Na mkiongeza Wakenya bei ya mafuta, the following day I am going to tell Kenyans, you people who are involved in the oil business in Kenya. Mnajifanya hapa G2G, G2G na ni nyinyi. Mnakuja na suti mnasema, oh, tunatoa mafuta pale Turkana. Mafuta ya Turkana. Mwenye anachimba anaona hii video na anajijua. Na anasema ati anataka kutumia pesa ya umma ajijengee railway ya kuendea mafuta yake yenye ni yeye anachimba. Atumie pesa ya umma kutengeneza railway, sio kusafirisha watu wa Turkana ama kufupisha safari kwa watu wa Turkana, kubebea yeye mafuta yake. We must differentiate between personal ambitions to be the wealthiest person in Africa and the aspirations of our country. We have to differentiate that. Wewe endelea na ambition yako, tajirika, lakini wacha nchi ya Kenya pia iende kwa mienendo yake. Nĩtwaiguithania andũ aitũ? Na mũthenya ũngĩ atĩ marauga atĩ nĩ ndĩraria ĩ, atĩ ndĩrathiĩte Kahuru atĩ makauga ndikũhingũra wabici, atĩ njũke kũhingũra TVET ĩno mauge ĩhĩ anga mheshimiwa ndakũhingũra. Ndĩrahũrĩrwo thimũ ndĩrerwo ĩ andũ aya rĩ, ĩ marauga anga ndũgũka kũhingũra. Ndĩrerwo nĩ Arichi hau. Ndĩramera mere ona ndĩ njĩra ndĩ hakuhĩ gũkinya. Tũrathiĩ tũrahingũra nyamũ ĩyo wabici na nĩ ĩraruta wĩra. Na tũkwenda kũmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ ũngĩ magĩte mangĩikĩria tũguoya tũu bani bani, mamenye niĩ gũtirĩ maũndũ itarĩ ndona. Rĩu nĩ atĩa mũndũ atonete rĩu gũkũ? Te wĩcirie ũrandũmĩra thigari. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndatũmagĩrwo thigari nginya 300. Rĩu tiga matatũ, ona tũma thigari 1,000. Mimi hakuna mtu atatisha mimi. And we have been becoming decent and civil. Lakini tumeona for patriotism's sake, for the sake of our country, we cannot let this level of greed to continue unabated. Because tutapeana heshima hapa tuseme oh, hatutaki kuongea mambo ya huyu ama huyu. Wakati tutaongea hakutakuwa na Kenya ya kuongea maneno yake. We must stand up to be counted ya kwamba hakuna mtu ataharibu Kenya kama tunaangalia yeye kwa macho. Hakuna. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Tũnyorokie kĩharũ. Tũnyorokie kĩharũ. Kĩa nginyie hau. Cikwenda kahora kahora. No mamenye tigo ũguo maratũma thigari, ona tũtirĩ tũrambĩrĩria kwaria. Ona tũtirĩ tũrambia rĩrĩ warm up. Ona tũtirĩ tũrekĩra kĩratũ gĩa kũingĩra kĩharo. Matuonete ũtukũ nĩ makũmenya nĩ ithuĩ twarĩ hĩndĩ ĩyo na nĩ makũmenya twĩkuo thaa ici. Na vitizo icio mararehe nĩ maciĩkĩre hamwe gĩkabu gĩothe. Vitizo icio ngagũtũma gwa ngaũ matige gũtera andũ mathaa, maciĩkĩre gĩkabu kĩmwe vitizo icio ciothe macirehe ciĩ hamwe, tũcitirwo nacio once and for all. Na gũtirĩ mũndũ atĩ wa Kenya atĩ mũndũ nani unatisha nani mtu amesomea hapa Kiambugi. Sasa mimi nataka munisikize sasa, namalizia. Kuna request imepeanwa na president wa hii shule. Na unajua mimi kama kiongozi pedagi kuongea mambo haijawekwa kwa ratili vizuri. Sasa tuko na hii block, tuko na Mwai Kibaki, na sasa tuko na workshop ile mumeona pale chini. Tumejenga hizo kazi zote. Na kuna mambo imeombwa mengi ile nakumbuka offer nitasema. Tukianza na ya chief, chief kwanza tuwekee yeye maji. Richi ushike pahali. At least chief tumwekee maji. The second thing, he. Nimeambiwa yuko rafiki yangu wako hapa, nitamuita atusalimie. Mnamjua? Sawa, wacha nimalize. Very good.
Horo anga nĩ ũrathiĩ wagĩrĩte we. Niĩ ndĩrakĩona maũndũ maikarĩte raini mũno. Kana inyuĩ mũrona atĩa? Gũkũ inyuĩ mũrauga atĩa? Mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Hey, haya. Sasa thikĩrĩriai, tusikize sasa hata TVET. Sasa hapa TVET nataka mjue ya kwamba this being our brainchild, Kiharu Technical and Vocational College, I want you to know this will never let you down. Wanafunzi wote wa hii TVET, Bwana Wahungu, wewe ujue shida yako ni shida yangu. Na ndio maana ukinipigia simu hata kama ni usiku tunaongea. And I am glad hata bwana Nyota amesema there is no other TVET ilianza na Kiharu Technical. It's like 2 or so years ago ambayo iko na over 2000 students. Hakuna. Hakuna iko na block kama ile ya Mwai Kibaki. Mwingi iko tu na hii block. Sasa tuko na Mwai Kibaki, tuko na workshop, tuko na kabro, tuko na maua huku, hata maembe iko, ukichoka unatoa moja hivi. So katika TVET kuna pesa kidogo nimekuja nayo ya kusaidia tuendelee kupata practical courses yetu vizuri. Karatathi kau gathire kwa Eric, tarehera karatathi kau. Bwana Wahungu, tafadhali kuja. Omondi, hata wewe kuja. Na hata na kuna your friend anaitwa James anakujaga kila pahali. James. Hata wewe kuja. Nataka niwapee check. Na musikize nia hii. Nataka mnunuliwe some equipment. Mwalimu alikuja nikamwambia kwa awamu ya kwanza we buy some equipment za kusaidia nyinyi mambo ya practicals. The first thing, watu wa electric, mnajua zile vitu mnatumia, mnaita equipment and machines ama ni those ones. So electrical electronic engineering tutaanza kuwanunulia ya 700,000 na pesa nimekuja nayo. Hospitality department ya 700,000. Ya automotive engineering kwanza hiyo niwache kidogo. Cosmetology department ile ya kuweka nini nini hiyo mnaelewa, tumekuja na 800,000. Digital hub ni nini tunafanya? Oh, kuongeza computers, hiyo digital hub tumeiongeza 400,000. Building and civil works, zile material mnanunua ama equipment tumekuja na 790,000. Automotive tumekuja na 810,000. But secondly, kwa mambo ya kumarket shule na watu wa automotive to run practically, gari yetu ya CDF ambayo ni GK tumeidonate katika hii college hii. Mumeshika vizuri? Ndio hata watu wa automotive mkisoma hiji mnaona ndio hii. Si ni sawa sawa? Si ati mnaangalia ya mwalimu. Na tumekuwa tukifanya process ya government. You know vitu ya government ni complicated. Kuna kitu inaitwa public procurement and asset disposal. Ya kwamba kitu ya serikali hata kupea serikali ingine, CDF kupea TVET na yote ni serikali. Lazima tungepitia katika hiyo sheria. So we donated this vehicle kitambo, tumekuwa katika hiyo process ya asset disposal. So we are giving the TVET this one, ndio pia wao wakuwa wanafanya nayo kazi ya marketing, kuzunguka kumarket shule, but also kazi ya automotive. Na Richard amenieleza ilikuwa imepitisha service. So service ya saa hii ni side yetu. Mkitaka mfanye leo, muende nayo, mfanye urudi nayo mwalimu, shauri yenu. Ukitaka ibaki mtajifanyia service, shauri yenu. Sasa sisi tume hand over. Na katika hiyo pesa yote nimetangaza, hii ni cheki ya 4.2 million shillings. Omodi ako wapi? Ah, uko hapa, yes. Na alikuwa your deputy.
Asante sana. Tuwapigie makofi tafadhali. Ya mwisho, najua mumeongea mambo ya bus. Na vile nimesema, hata mi nataka reason ya kurudi hapa tena. And because mumeona tumejitolea kwa ukweli, nisiongee ya basi leo kwa sababu mimi natakaga nikiongea kitu ikuwe imeiva. Ndio nisikuwe viongozi wa kuongea tu, kuongea. Si mnaelewa? Nisikuwe nasema tu hivi na hivi na hivi na haionekani. So hiyo basi nimesikia na wacha niende kama nimesikia. Nikipata jibu hapa ni nyumbani. Nitakuja niwaeleze jibu ikipatikana. Na sasa ndio muone vile tunafanyaga kazi na ndio mzuri unasema ile inawezekana wakati hiyo. Nilienda katika hii shule some years back. Nikawaambia, being an old boy, nataka nifanye kitu. Kuna siku niliwatafutia milioni 5 ya kujenga something there na ikakuja. Tumeongea na PS mara mingi, kuna pesa tumesaidia saidia hii shule kwa sababu ni old boy. Na sasa nikawaeleza, being my school, nataka nifanye kakitu. Na nikasema kwa sababu walitupea hii shamba, hii college mzazi ni hawa. Hata kama ni wadogo kimiaka kuliko hii college in terms of the students. Nikasema sasa tukilaunch hii TVET, hebu kuja Bwana Muigai na ukuje na wanafunzi wachache na mwalimu na hata bursar akuje. Wanafunzi, hata president wa hii shule akuje. Kuja. Kujeni hapa, msimame hapa. Simameni hapa. Hata simameni, hata hapa ndio tuface wanafunzi vizuri hawa. So kwa hiyo story yote nikaona hapana, nataka mkae hapa. Na wachukuliwe picha mzuri hata hawa wako nyuma. Sasa vile nimeona tumepanga panga maneno, tumepanga in actually 2 financial years, mambo imekuwa sawa sawa. Na sasa leo tukajadiliana na watu wa CDF, nani atafanya hii, nani atafanya hii. Tukasema sisi tutatoa pesa, alafu tupeane technical advice kwa sababu nimekuja na 10 million ya basi. Na chairman wa CDF ako hapo. Sogea huyu chairman asimame hapa. Chairman kuja hapa. Huyu ndiye aliwapea pesa. Ndiye alimeweka sign.
Thank you.
Na kuja. Chairman sema kitu. Huyu ni chairman wa CDF. Kwanza wewe kuja Richi. Sema, hakikishia hawa wanafunzi mambo ya chapati. Na useme jina yako. Na useme jina yako. Na kama umeenda university ulisoma nini?
Asante sana mheshimiwa. St. Paul's.